Jambo la tatu kwenye mambo ya learning and innovation tulikopo tumesema kwamba ni collaborating and communicating. So collaborating, tukisema collaborating tunamaanisha nini? Kwa hiyo huu ni uwezo wako wa kuweza kukaa kwenye jamii, kuweza kufanya kazi, kuweza kuishi na kuweza kuwa na mahusiano mazuri na watu tofauti ambao wamekuzunguka. Dunia ambayo tunaishi ya sasa inatupasa, tunajikuta kwamba ukiacha kwamba kuhusiana na wale watu ambao unaonana nao labda ana kwa ana, tunajikuta pia tuna mahusiano tofauti na watu ambao hata hawapo nchi moja, lakini tunakutana kwenye mitandao, kina Facebook, kama sasa hivi wengine mko Morogoro. So kuna vitu, kuna aina tofauti ya collaborations zinazotokea. Mnaweza mkakutana kwenye Twitter, mnaweza mkakutana kwenye Instagram. Ukiacha kwenye mitandao ya kijamii, pia kwenye collaboration siku hizi, kwenye coming to a skill unakuta, na hii ni skill ambayo actually very important, inajikita kidogo, tunaingia kwenye collaboration kwenye digital skills, right? Hizi tools kama za Google Drive. Again, kutokana na changamoto ambazo zimetokea za COVID-19, makampuni mengi, biashara nyingi dunia nzima imejikuta kwamba wafanyakazi wako nyumbani, lakini kazi ilibidi bado ziendelee. Kwa hiyo sasa collaboration ikaanza kutokea kwa kutumia sijui Google Docs. Kwa hiyo mimi niko hapa nafanyia kazi document, lakini mwenzangu yuko Musoma pia anafanyia kazi hiyo hiyo document. Kwa hiyo uwezo wetu wa kuweza kuwa na ujuzi wa kuweza kufanya hiki kitu inatusaidia kwamba kazi inaendelea na sio kana kwamba kazi inasimama. Ndio maana tunasema kwamba kwenye karne hii ambayo tunaishi ya 21 ni muhimu kuweza kupata some of these skills.